King'ang'anizi aliyeushinda umati, sehemu ya 3.
Nipitapo majaribu katikati ya miiba, sitaogopa kwa kuwa unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha unanifikiri.
Somo letu leo lina kichwa kisemacho kitu chema chaweza toka Nazareti. Katika tafakari yetu iliyopita tuliona kuwa watu walimwambia mwombaji kipofu Bartimayo ya kuwa anayepita ni Yesu Mnazareti. Watu hawa pamoja na kumfuata Yesu njia yote, walimfuata kwa sababu ya ukuu wa kazi zake, kwa sababu ya maneno yake matamu yenye faraja, kwa sababu walitegemea kupata uhuru wa kisiasa. Baadhi walimfuata wakiwa na hila za kutaka kumkamata ili wamuue, na wengine walifuata mkumbo. Si kila amfuataye Kristo anamwendea kwa wema, wamo mbwa mwitu. Watu hawa humtambulisha Yesu kama Yesu Mnazareti. Hii huashiria kutokuijua thamani ya Yesu, ni kumshusha na kumdidimiza chini. Katika kipindi hiki, Nazareti palikuwa ni mahali duni, mji usiokuwa na umuhimu wowote, na yeyote atokaye Nazareti alifungamanishwa na dharau na aibu. Katika Yohana sura ya 1 fungu la 46 Biblia inasema, Nathaniel akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Tafsiri ya Kiingereza inaeleza, chaweza chochote chema kukaa na kutoka Nazareti? Tofauti na anavyotambulishwa Bartimayo kipofu anapaza sauti na kumuita Yesu katika uhusika na uhalisia wake kama Masihi. Anamwita mwana wa Daudi Yesu. Huyu kipofu katika upofu wake anamtambua Yesu. Bartimayo aliutarajia ujio wa Masihi. Bartimayo katika akili yake alimuona Yesu kama mfalme na akamuita wito wa kifalme. Mara nyingine upofu ni mzuri, kwani unatuweka mahali tukiwa peke yetu na Mwokozi wetu, nje ya mivuto miovu ya dunia hii. Kumwambia Yesu amrehemu, Bartimayo alitambua ya kuwa hakustahili, tofauti na wale vipofu wa roho waliojiona wanastahili kuwa na Mwokozi. Mahusiano na Yesu ni ya kipekee kwa kila mtu. Yatupasa sisi nasi tupaze sauti hata zaidi kwa Mwokozi huyu anayepita leo katika njia yetu. Je, nguvu za giza zimekupiga upofu ukashindwa kumtambua Mwokozi? Mwite, anakusikia. Tumkumbuke Yesu aliyetupenda hata akatoa uhai wake kwa ajili yetu. Ni pendo la namna gani! Tumemfahamu na kumsikia huyu Yesu. Yatupasa tushikilie ukweli huu hata kama upofu wetu unatuficha kuona neema yake. Tunapaswa kumshikilia na kumng'ang'ania. Hajawahi shindwa kwenye lolote na hataanza kushindwa kwenye maisha yako leo. Usimsahau huyu Yesu na kweli zote ulizozipata kuhusu yeye. Bado ni Yesu yule yule, bado ni Mungu yule yule, bado ni Mwokozi yule yule. Mwite hata kama kusanyiko ni kubwa, mwite hata kama giza ni totoro, mwite hata kama dhiki ni kuu. Ana nguvu, ana uwezo, atakusikia. Tuungane na Fanny Crosby katika kuomba ombi hili. Usinipite Mwokozi mpozi, sikia kilio changu. Unapowaita wengine, usinipite. Mwokozi wangu, sikia kilio changu cha unyenyekevu. Nioneshe njia, nifike katika kiti chako cha rehema, nipate pumziko tamu. Magoti napiga pale katika dhiki zangu, nisaidie katika kutokuamini kwangu. Naamini kwamba Wewe pekee ndiye ustahilie, na utafuta uso wako. Ponya roho yangu inayougua na kupondeka. Niokoe kwa neema yako, wewe uliye kilindi cha faraja yangu. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu, amen.
Bartimayo kipofu aliketi njiani, akasikia kutano
La Yesu akipita.
akapaza sauti, Yesu wangu nisikie, nahitaji mimi kuona.